Alionyesha hati? Hati za nyumba aliwaonyesha?
Siku ile ya kuonyesha hati.
Kwa nini?
Alizindua juzi Kigamboni Maweni.
Sawa, wengi wanazindua nyumba na zinakuwa sio za kwao, za kupanga. Wewe kuwa kama mimi tu naishi nyumba za kupanga basi.
Wenye nyumba za chini mnaona wivu.
Ana hati? Hati kwa?
Ukaribu wako na Mwijaku ukoje?
Ah, mimi siko naye karibu yule kaka.
Eh?
Sijawahi kuwa karibu naye yule kaka.
Kabisa.
Aka. Sasa mimi niwe karibu na Mwijaku unasema nini? Kwa sababu Mwijaku anafanya kazi Clouds, mimi nafanya kazi FM Academia. Mwijaku anatangaza leo tena, mimi mtu labda kama angekuwa Bolingo sawa. Kama angekuwa Bolingo sawa.
Anataka kushindana kifedha na mimi, asimamishe gorofa. Mimi ndugu yangu wiki nzima niko busy na nyumba yangu. Furaha nilokuwa nayo hapa Harmonize mwenyewe anaijua.
Ana hati? Hati kwa? Hati kwa?
Umejenga nyumba ya chini unapiga kelele. Umejenga nyumba ya chini unapiga kelele.
Hati inasoma jina la nani? Hati inasoma jina la nani?
Mimi nimejenga gorofa. Kama mwanaume kweli jenga gorofa tukuone.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Ne, wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimefika nyumbani kwa Aisha Lokole. Aisha Ngwasuma huyo ni densa huyo wa Pacho Mwamba, lakini pia alibahatika kuzaa mtoto moja na Juma Lokole. Wengi mnamfahamu kama Juma Lokole pale, mnamjua kabisa Lokole wani. Sasa Lokole wani bwana alizaa na Aisha mtoto moja, na leo kuna vitu vingi ambavyo nimefika hapa nyumbani kwake tuzungumze kuhusu mjengo wa DC Mwijaku ambao alizindua pale Kigamboni Maweni. Wengi mliona tambo za Mwijaku baada ya kuzindua mjengo. Nadhani Aisha Lokole atazungumza mambo mengi kuhusu mjengo wa DC Mwijaku, lakini pia atazungumza maisha yake halisi yanakwendaje, lakini pia Juma Lokole, Baba Ikram, nini kinaendelea kwa sasa na Aisha wake hapa, twenzetu hapo, na hii ni PTV Tanzania.
Mwisho wa siku akija kudaiwa kodi, wakija waandishi wa habari wakienda kuwafichua huko, wanaanza wanaishi maisha feki, alafu maisha feki yanaumiza. Unajua mimi ndo maana hata niko na Juma siku ni kwa gasi sijulikani. Mimi Juma niko naye ni maarufu tu, lakini hakuna mtu alikuwa ananijua mimi. Kwa sababu mimi sipendi maisha ya kuigiza. Unapokuwa star kuna vitu vingi unakuwa uvifanyi. Huwezi kupanda daladala. Kati mimi daladala ningepanda na enjoy. Huwezi kufanya vitu ambavyo wanafanya watu wengine. Unajua kani wanavitamani sana. Sasa Mwijaku sina uhakika kama nyumba yake. Sijui, lakini sina uhakika.
Una uhakika kwamba mjengo wake?
Sina uhakika.
Alizindua juzi Kigamboni Maweni.
Sawa, wengi wanazindua nyumba na zinakuwa sio za kwao, za kupanga.
Gorofa nini, anasema kwamba swimming liko juu.
Alionyesha hati? Hati za nyumba aliwaonyesha?
Siku ile ya kuonyesha hati.
Kwa nini?
Sikufahamu hiyo.
Sasa nyumba si ya kwako, kwani asionyeshe hati ya kiwanja kama nyumba ya kwake?
Anasema kwamba haina haja ya kuweka wazi hati.
Sio kweli. Kama ni gari la kwako utaweka kadi. Kama ni nyumba utaonyesha hati. Nyumba yangu gorofani na sijui chini, sijui nyumba ya hekalu, si onyesha hati. Wewe kuwa kama mimi tu naishi nyumba za kupanga basi.
Anasema kwamba ikitokea viongozi wakubwa wakisema kwamba tokeni wenye magorofa, yani simameni wenye magorofa, basi yeye atatoka. Wenye nyumba za chini basi watakuwa watazamaji. Wenye magorofa tokeni, simameni tuwaone, na yeye anasimama. Hata Diamond na alimpongeza.
Mbona Baba Levo kakataa? Akikubali Baba Levo na mimi nakubali.
Eh?
Baba Levo akikubali na mimi nakubali.
Yaani Baba Levo akisema kwamba kweli mjengo wa kwake.
Na mimi nitakubali.
Mjengo wa bilioni 1.3 anaita kasri la DC Mwijaku lile liko Maweni Kigamboni. Kasri.
Maweni Kigamboni.
Kasri hilo.
Maweni Kigamboni. Maweni.
Wenye nyumba za chini mnaona wivu.
Ana hati? Hati kwa?
Ukaribu wako na Mwijaku ukoje?
Ah, mimi siko naye karibu yule kaka.
Eh?
Sijawahi kuwa karibu naye yule kaka.
Kabisa.
Aka.
Sasa mimi niwe karibu na Mwijaku unasema nini? Kwa sababu Mwijaku anafanya kazi Clouds, mimi nafanya kazi FM Academia. Mwijaku anatangaza leo tena, mimi mtu labda kama angekuwa Bolingo sawa. Mimi uniambie niko karibu labda na Dakota nitasema sawa. Labda naweza kuwa karibu naye kwa sababu anatangaza Bolingo. Sasa mimi Mwijaku nitakuwa naye karibu vipi? Mimi siko naye karibu.
Hujawahi kuvutiwa na harakati zake? Chawa nini kusema sema hivi huku na kule?
Hapana. Hapana.
Uchawa unalipa au ulipi?
Sijui. Sijui kwa sababu mimi sijawahi kuwa chawa.
Hauna ushikaji kabisa.
Sina ushikaji. Mimi sio yeye. Mimi sina ushikaji na mastaa wengi tu. Yaani sina ushikaji na mastaa wengi.
Kwa nini unajitenga? Unakuwa mtu wa kujitenga nini?
Sijitengi jamani, kila mtu na mazoea yake. Mimi lakini sijitengi. Yaani mazoea yangu mimi hayako hivyo. Mimi marafiki zangu katika sanaa yangu. Labda rafiki yangu anaweza kawa yuko Twanga, rafiki zangu wa Tukuyu, rafiki zangu wako Bogosi, mimi mwenyewe FM wale ndugu zangu. Lakini sasa jamani, mimi mtoto wa kike nikawe na urafiki na Mwijaku au mimi nikawe na urafiki na Baba Levo jamani? Kwanza kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume? Mimi sijui kama kuna urafiki wa mwanamke na mwanaume. Sijui.
Haupo kabisa.
Ila kama amezindua nyumba ongera yake, ila niko nyuma ya Baba Levo.
Unazungumziaje mambo ya kufake life?
Sio mazuri. Sio mazuri kwa sababu gani? Kuna mtu ambaye anataka aishi labda kama mtu fulani, alafu uwezo hana. Na yule mtu kila siku anakuwa na kitu kingi pia, kitu kipya, kitu kipya, mara kafanya hichi, mara kafanya hichi. Unakuta wengine ndio wanaenda kuiba ujue. Wanaiba ili na wao waonekane mjini. Unajua umaarufu, watu wanataka umaarufu kivibaya, mwingine anakuwa mwizi. Mwingine unakuta mtoto wa kike anaforce anakuwa muhuni, ili mradi tu awe maarufu. Kwa hiyo ile yani mambo ya kufeki vile unampoteza yule anayekuangalia. Unajua kila mtu anamwangalia mtu, anakuwa anampenda, anamfuatilia, anataka awe hivi, awe hivi, wengi tu wanakuwa hivyo. Lakini sasa ukishakuwa maarufu afu vitu unadanganya, unampoteza yule anayekupenda, anayekufuatilia, anataka kukuiga, uwezo hana. Kwa hiyo ni sio vizuri bwana, kufeki sio vizuri. Watu waishi maisha yao ya ukweli jamani.
Maisha yako halisi sasa hivi yako kwenye hali gani sasa hivi? Unaishi kwa raha ama unaishi kwa shida?
Mimi maisha yangu naishi kwa raha. Naishi kwa raha kwa sababu nakaa kwangu, nimepanga mwenyewe kwa pesa yangu, nafanya kazi, nakula nachotaka, nafanya ninachojisikia. Kwa maisha yangu yako raha tu. Labda kwa sababu sijawahi kuwa tajiri, ndio maana sioni tofauti.
Una muda gani tangu anza kufanya kazi na Pacho Mwamba?
Miaka 2.5. Kwenye hii bendi yake yeye.
Ya Ngwasuma.
Miwili Na nusu.
Miaka miwili. Miaka miwili unafanya kazi na Pacho Mwamba kama nini wanasema dancer, si ndio?
Dancer, mimi naimba pia. Kudensi ni mapendekezo yangu sasa hivi, lakini mimi naimba.
Hebu niimbie kidogo tusikie. Tusikie sauti yako ladha. Mara ya kwanza tuimbie angalau tusikie, je, Aisha Ngwasuma dancer wa Pacho Mwamba.
Njoo kesho kwenye show.
Kesho ni wapi mnapiga show?
Sinza.
Sinza.
Sinza Mori.
Sasa mnakatika nyie?
Si kila mtu na kazi yake.
Kukatika mpaka uende pale jukwani ama hata hapo naweza ka
Popote mimi nakatika.
Twende.
Sana katikaje na D life. Nakatikaje?
Hivi ni dira ama dera?
Dira, dela hivyo hivyo.
Okay. Sawa sawa. Raha ya dera ni nini hasa? Maana naonaga kuna msemo fulani hivi wanasema raha ya dera ni kufanyaje?
Kushikilia.
Mbona hujashikilia dera leo?
Sasa kwa nini shikilia wakati nimesimama? Unashika ukiwa unatembea.
Au sio? Labda Pacho Mwamba analipa kiasi gani kwa densa moja moja hivi kwa na wewe umekaa naye miaka miwili, umefanya kazi miaka miwili kama na nusu hivi. Pacho Mwamba malipo yake yakoje?
Analipa vizuri, lakini malipo yoyote sio kwa Pacho tu. Ofisi yoyote malipo ni siri ya mfanyakazi. Lakini kulipa analipa vizuri na maisha yetu yanaenda na tunalipa kodi na tunaishi kama unavyotuona.
Unaokota tu, yani kila show wewe ni kuokota.
Sio show zote. Hamna kazi ambaye haina mazuri na mabaya. Sio show zote kwamba unatunzwa. Lakini kutunzwa tunatunzwa mashallah.
Huyu ni Aisha Ngwasuma, dancer huyo wa Pacho Mwamba. Lakini pia bwana alibahatika kuzaa mtoto moja na Juma Lokole. Mambo mengi mmesikia amezungumza kwenye PTV Tanzania. Tutegemee kukuona lini na wewe angalau unatoka kwenye nyumba za kupanga unaenda kwenye mjengo wako?
Inshallah, mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu. Namuomba tu Mwenyezi Mungu inshallah, lakini hilo ndo lengo langu kuu.
Kiwanja tayari?
Nacho ndio.
Kiko maeneo gani?
Madale.
Madale. Unaenda kujificha Madale kule.
Kaa kujificha kale mtu anapenda. Sio kujificha, kukaa.
Kule anaishi mastaa.
Tunaenda na sisi tukapata harufu harufu za mastaa.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.